Katika kipimo cha Wydad si kipimo kidogo kwa upande wa Azam, hata kama Wydad wanapitia changamoto gani ambazo wamezipitia msimu uliopita, kutokuwa mabingwa, kutokaa katika zile top 4 na kutofanya vizuri, lakini ni Wydad ambao ukigusa mchezaji mmoja mmoja ni wachezaji ambao wana madaraja makubwa sana katika eneo zima la ubora. Kwa hiyo bado mwalimu RULANI Mokwena hakupata tabu sana kuselect kikosi bora, kwa sababu ana wachezaji wengi katika kikosi chake ni wachezaji bora, na bado yupo katika kipindi cha kuongeza wale ambao labda aliwahitaji katika kikosi chake ili timu yake iweze kuwa bora. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye moja kwa moja kwa mapokeo yale ambayo nimeyashuhudia atapewa silaha zote ambazo anazozihitaji, kama ni usajili mpya, kama ni maboresho na kama ni mabadiliko pia ambayo yeye binafsi anahitaji ya kimbinu na namna Wydad anavyocheza, kwa sababu ukishuhudia Wydad ya misimu miwili iliyopita ni Wydad ambayo inacheza more direct, na ukimfuatilia RULANI Mokwena wa Mamelodi Sundowns ni msimu mmoja tu wa mwisho ambao amecheza more direct. Msimu wa kwanza alikuwa anacheza possession football. Kwa hiyo ni mwalimu mwenyewe aamue kwa aina ya wachezaji ambao yuko nao aende na staili gani ili aweze kunufaika na wachezaji pia waweze kumpa matokeo. Kwa hiyo kwa upande wa matokeo ya 4-1 waliopata dhidi ya Azam ni matokeo mazuri kwa upande wao, lakini si sehemu ambayo labda wanaitazama zaidi kwa hizi hatua za pre-season. Wanatazama zaidi muunganiko wa timu, ugeni wa wachezaji, njia za ufundishaji na mapokeo pia ya wachezaji.